Lakini mkoa huu kama ulivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni muhimu sana kwenye eneo la utalii. Na leo wakati tunapitia mabanda pale nilikuwa na challenge wataalamu wetu, nauliza utalii sawa, lakini upekee wenu ni nini? Nini hasa upekee wenu? Kwa sababu utalii upo sehemu mbalimbali. Kama ni mbuga za wanyama nchi zimejaa tele, lakini hasa upekee wenu ni nini? Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ilibidi awasaidie, akaeleza kama alivyoeleza hapa, akataja mambo mawili matatu ambayo ni ya kipekee, lakini nimelishika moja ambalo ni muhimu, yale maji ya kuogea yale upate mapacha, ile ni muhimu sana ile. Sasa bahati mbaya umri wangu umeshakwenda, sijui kama mambo ya kuzaa bado sawa, lakini nitazungumza na mke wangu tuone kama anavyokaja huku. Hayo maji hayo ni muhimu sana. Lakini muhimu ni kwamba kuna maeneo ya utalii kama ambavyo mkuu wa mkoa ameeleza hapa na wataalamu wetu katika wasilisho lao. Kuna maeneo ya kipekee sana katika mkoa wa Katavi ambayo yanapatikana hapa tu. Na katika swala la uwekezaji hilo ni jambo la msingi kweli kweli, lazima utambue upekee wako ni nini ili uweze kujibu swali kwa nini watu waje Katavi na sio Singida na sio Shinyanga au maeneo mengine. Lakini pia tunafahamu mkoa huu una watu wenye sifa tatu muhimu sana katika uwekezaji. Watu wazuri sana, wazuri kitabia, sizungumzii sura kwa sababu wengine wanakuangalia wazuri vipi. Wazuri lakini wachapakazi, lakini waaminifu. Wawekezaji wanataka kuwekeza hapa, watu watakaoajiriwa wasio watu wa kudokoa dokoa. Na watu wa Katavi wanajulikana kwa uaminifu. Katavi na Rukwa, Wafipa wanajulikana. Ukiacha hela yako utaikuta, na ukichukua utajua mwenyewe yatakayokukumba. Kwa hilo ni jambo la msingi sana.